Wapenzi watazamaji wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel mpendwa. Leo ni siku nyingine tena tunaenda kujifunza namna gani ya kuweza kujisajili katika AFRIQ JM Arbitrage System. Sasa twende tukaone jinsi gani ya kujifunza kujisajili. Sema hapa sasa, ukishajisajili kama utaamua kufungua akaunti kwa kutumia link ambayo nitaweka chini ya hiyo video description, basi hakikisha ndani ya masaa 24 una deposit, yani unaweka pesa kwenye akaunti yako, kwa sababu hii system wameitengeneza automatic. Ni kwamba ukifungua akaunti inajihesabu ndani ya masaa 24. Kama hujaweka basi akaunti yako inafungwa na uwezi tena kufungua nyingine kwa kutumia zile taarifa za mwanzo ambazo ulitumia kufungua akaunti. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama hauna pesa basi subiria mpaka utakapopata kiasi cha chini cha kuwekeza, na nimesema kiasi cha chini cha kuwekeza katika hii project ni $20, ila unapokuwa unataka kuwekeza hakikisha una pesa ya ziada. Maana kama unataka kuweka $20 basi hakikisha kwenye wallet yako au kwenye exchange yako kuna $22, yani ile uwe na $2 za ziada kwa ajili ya makato kwenye exchange na kwenye hii platform wanakata fee unapokuwa unawekeza, kwa sababu hii ni blockchain technology na hii platform inatumia robot kama nilivyoelezea. Kwa hiyo kuna fee ya kuweza kulipia lile robot kwa ajili ya kukufanyia wewe trade. Kwa hiyo hakikisha kama unafungua account basi hakikisha ndani ya masaa 24 una deposit. Ama usipo deposit ndani ya masaa 24 basi zile taarifa zako ulizoziingiza mwanzo hautoweza kuzitumia tena katika kufungua akaunti nyingine, bali utahitajika utumie taarifa nyingine. Maana yake ninachozungumzia taarifa hapa ni kama vile namba ya simu, umeona, au email yako, au kama uliattach wallet address ya kupokea pesa zako, basi itabidi utumie address nyingine, email nyingine, jina jingine na namba ya simu nyingine. Kwa hiyo hiyo ni tahadhari ambayo ninawapa hasa kwa wale ambao wanataka kujisajili. Sasa jinsi ya kujisajili hapa ni kitu cha muhimu sana kuzingatia kabla hujajisajili. Hakikisha kwamba tayari mtaji wa kuwekeza unao, ndo unajisajili. Baada ya hapo una deposit. Sasa twende tukaangalie jinsi ya kujisajili. Hapa kujisajili, kwanza utaingiza jina lako kamili, kama John Omari utaandika hapo, au kama Saida Hamidu utaandika hapo. Alafu hapa utakuja kuchagua country code. Country code unaona utabofya hiki kimshale, zitatokea hapo. Umeona, ukibofya namna hiyo hiki kimshale zitatokea. Alafu hapa utaandika kwa mfano, ili kufanya wepesi wa kusearch utaandika 255. Kwa hiyo wewe Mtanzania utabofya namna hiyo. Kumbuka hapo tayari umeshajaza jina. Baada ya hapo sasa unakuja hapa kuandika namba yako ya simu, lakini namba yako ya simu hapa isianze na sifuri, kwa sababu sifuri tayari imeshachukuliwa na hiyo country code hapo. Kwa hiyo itaanza kama labda namba yako ni ya Tigo utaanza ni 713, au kama ni ya Voda ni 75 labda 6 na namba zile nyingine za kuendelea. Kisha utakuja kujaza email, kisha utaandika hapa strong password yako. Alafu baada ya hapo utakuja kuconfirm tena strong password yako hapa. Maanake ile password uliyoiandika hapa juu utairudia tena hapa. Baada ya hapo utakuja kubofya hili neno create account. Hapo tayari utakuwa umesha create account. Ni rahisi tu ku create account, lakini hakikisha unapokuwa unaandika kwa utulivu ili uandike kitu ambacho kiko sahihi, hasa hapo unapokuwa unajaza password, kwa sababu password ni neno la siri. Hakikisha password yako ya juu na password ya hapa ya kwenye kuconfirm zifanane. Kama ulianza kwa herufi kubwa, basi na huko anza kwa herufi kubwa vile vile. Kwa hiyo usiandike password tofauti, umeona? Kwa hiyo hakikisha unatulia, unajaza kwa utaratibu hiyo fomu yako. Baada ya hapo uta create account. Kwa hiyo account tayari ukishakuwa created utaenda ku log in. Sasa kwa vile mimi account nayo, kwa hiyo ninachofanya hapa na log in. Nikilog in system inafunguka kama hivyo. Hapo itabidi niingize password na nini, tayari nitaingiza password na email naingiza hapo na log in kwa kutumia email yangu na password. Kwa hiyo nikilog in hapa inafunguka namna hii.
Umeona bwana? Kwa hiyo hapo inafunguka kidogo. Kishafunguka hapo tayari nipo kwenye dashboard yangu kama unavyoona hapo. Kwa hiyo nikishafika hapo, kitu umeona, kitu unachotakiwa kufanya sasa ni kuja kudeposit baada ya kufungua account. Utadeposit wapi? Utakuja utabofya hapa. Utakuja kubofya kwenye hivi vinukta vitatu hivyo, umeona hivyo? Utabofya hapo. Kwa hiyo ukibofya hapo itafunguka namna hii. Ikishafunguka utaona kuna menu. Kwa hiyo unatakiwa uje hapa walikoandika neno deposit. Hapa deposit, kwa hiyo utabofya hapo. Ukibofya deposit utaona kuna deposit history na kuna deposit na deposit history. Sasa wewe utakuja kwenye hii neno deposit hapa. Kwa hiyo ukishakuja kwenye neno deposit utabofya namna hiyo, itafunguka. Maanake hapo sasa ndo unaweka. Kwa hiyo ikifunguka hapa utaselect wallet. Hapa ikifunguka unaona kwenye hizo deposit wallet kuna kuselect wallet. Hapa kuna kuselect wallet. Alafu hapa kuna amount ambayo unatakiwa ujaze. Kumbuka nikwambia kima cha chini ni $20. Sasa wewe utakachofanya utaselect wallet namna hiyo, na hapa huwa tunatumia kwenye kudeposit huku tunatumia USDT ambayo ipo katika network ya TRC20 au Tron, network ya Tron au TRC20. Maanake tunatumia USDT ambayo ipo katika network ya TRC20. Hiyo ni network ya Tron. Umeona? Baada ya hapo, hapa sasa utajaza amount ambayo unataka kuweka. Umeona? Maanake utajaza amount unataka kuweka. Kwa mfano labda unataka kuweka 20. Kwa hiyo utaandika hapo, utaandika 20. Ukishaandika 20 utabofa neno continue. Kwa hiyo ukibofya neno continue hapa, maana yake watakuletea amount ambayo unatakiwa utume. Kwa hiyo utakapoweka 20 hautotuma ile ile 20 tu, lazima kutakuwa na kijifii kidogo. Kwa hiyo inaweza ikawa ni 20 point ngapi. Hapa nitawapa mfano. Kwa mfano mimi hapa nilipokuwa na deposit nili snapshot hapa kidogo ili niweze kuwaonyesha nilideposit kiasi gani. Utaona hapa nilideposit kiasi gani hapa, ngoja. Ehe, hapa umeona. Kwa mfano hapa ndo pale kwenye ule uwanja niliowaonyesha kwamba hapa nikajaza 51. Umeona hapa nilijaza 51. Baada ya kuweka 51, umeona nikaletewa hii hapa kwamba nimejaza amount 51. Umeona, ngoja nirudie. Hapa nilijaza 51. Hapa niliweka mimi 51. Baada ya kuweka 51 nikabofya neno continue. Kwa hiyo baada ya kubofya neno continue wakanileta hapa. Kwa hiyo hapa umeona sasa wakaniambia unatakiwa uweke ili niingie 51. Kwa hiyo natakiwa niweke hii hapa 51.3315. Kwa hiyo nikaenda kwenye Binance yangu nikaweka 52.3315. Kwa sababu gani niliweka 52? Kwa sababu Binance wanakata sasa hivi USDT moja. Unapotoa USDT kutoka kwenye exchange yoyote huwa wanakata moja. Kwa hiyo walinikata USD nikaweka nikazidisha. Kwa hiyo ndio maana nakwambia angalau kwenye wallet yako au kwenye exchange yako uwe na ziada, usiwe tu na kiasi kile kile kidogo. Kwa hiyo nikaweka 52.331, na baada ya hapo hapa manake sasa wakati una deposit uta minimize wala usiclose hiyo page, uta minimize hapa, timer inakuwa inajihesabu hapa. Hapa unaona kuna kidude kinazunguka, timer inajihesabu mpaka wewe utakapomaliza ku deposit. Kwa hiyo ukisha deposit, aidha kama unatumia Trust Wallet au kama unatumia Binance. Kwenye Trust, kama utatumia Trust Wallet, hakikisha ndani ya Trust Wallet yako kuna Tron, kwa sababu kwenye Trust Wallet unapotuma USDT wanakata Tron, hawakati USDT zako. Kwa hiyo maana yake wewe sasa moja kwa moja utajaza kile kiasi ambacho utaambiwa ujaze kwa hapa. Kama labda umeandika 20 lakini kwenye Trust Wallet wako kuna 21 au kuna 22, basi wewe utakuja utaandika ile amount exactly. Kama labda andika, weka labda 20, labda 21 au 20.3315. Kwa hiyo ndo utaenda kule kwenye Trust Wallet yako utaandika 20.3315 au 20.2215. Kwa hiyo inategemea na kiasi ambacho umeweka na kiasi ambacho utaambiwa uweke. Kwa hivyo ndo jinsi ya kudeposit. Kwa hiyo ukisha deposit utasubiria mpaka blockchain waweze kuconfirm transaction yako kwamba imekuwa completed au imekuwa completed. Kwa hiyo ikishakuwa completed basi utapata message ya namna hii. Umeona eh? Utapata message ya namna hii kwamba your payment of 51 USA dollar has been confirmed. Kwa hiyo ikisha kuwa transaction yako ikisha kuwa confirmed katika blockchain, basi unapata message ya namna hiyo. Ukipata message ya namna hiyo, basi ngoma unakuwa unaiona hapo inatokea hapa kwenye dashboard yako. Ikishatokea hapa utasubiria kama dakika 5, ndani ya dakika 5 au 4 basi itajiinvest automatically, utaona inatokea hapo. Kwa hiyo utaona hapa kuna kilicho ulicho deposit 51 na kiasi ambacho kimewekezwa kitatokea kwa hapa ambacho kitaandikwa hapo 51. Kama hapo unavyoona sasa hivi hapa kuna zero. Hapa kuna zero. Kwa hiyo baada ya dakika 5 tutaona inaandikwa hii 51 inajiandika tena hapa, alafu kila baada ya masaa 24 utaona mapato yako yanatokea hapa chini hapa yalipoandikwa earnings hapa. Hapo ndo utaona sasa zile faida zako zinajitokeza hapa kila baada ya masaa 24 kila siku utaona zinatokea hapo. Kwa hiyo hivi ndio jinsi gani ya kuweza kudeposit kwenye hii platform ya Afriq JM Arbitrage System. Sasa kwa mfano kama mimi hapo ukirudi kwenye dashboard utaona mapato ambayo nimeyapata tu kwa jana ni hii hapo. Umeona baada ya kudeposit dola 51 nikapata mapato hii hapa. Kwa hiyo haya ndio mapato ambayo nimeingiza kwa siku ya jana tu. Umeona? Kwa hiyo hapa timer inajihesabu, maanake ili niweze kupata tena mapato mengine yamebaki masaa 11 dakika 54 na sekunde hizo. Kwa hiyo tena itakuja, nikija tena baadaye baada ya masaa 11 utaona tena hapa salio limeongezeka hapo. Utaona hapa salio limeongezeka. Kwa hivi ndo jinsi gani ya kuweza kudeposit kwenye hii Afriq JM TZ. Kwa hiyo kama umependa basi usisahau kusubscribe, kushare na pia link ya kujisajili kwenye hii platform, kwa sababu nishakuelekeza jinsi gani ya kujisajili na kitu gani unatakiwa ufanye. Basi unaweza ukabofya hiyo linki na tayari wakati huo umeshaandaa mtaji wako, lakini zingatia unapoandaa mtaji hakikisha una na cha ziada. Kama unataka kuweka 20 basi uwe na 22. Kama unataka kuweka 50 basi uwe na 52 au 53, ili uweze kulipa kile kiasi ambacho kinatakiwa na pia zile fees zinazotakiwa ziweze kukatwa. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi gani ya kuweza kudeposit kwenye hii platform ya Afriq. Kwa hiyo asanteni sana kwa kunisikiliza. Link ya kujiunga kwenye hii nitaweka chini ya hii video description. Kwa hiyo utabofya hiyo linki, utaweza kujisajili kama jinsi nilivyoelekeza, na baada ya hapo basi taratibu za kudeposit zitaendelea. Kwa hiyo kabla huja deposit hakikisha umeangalia hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho, alafu unafuata hizo hatua.